Amependeza.
Sana, umeona kiatu chake?
Nakwambia na amefika hapa ili tuone.
Eh bwana, huu mkate umeutoa wapi huu?
Hii Diamond Platnumz Simba Dangote.
Diamond huu.
Mtu wa watu.
Kwanza kina gharama kama ya shilingi ngapi hichi kiatu?
Sasa mimi sijajua yani kwa sababu hivi watu kaniletea pea 10 kutoka US.
Kwa hiyo hii ni pea ngapi uliovaa leo?
Leo nimevaa hii ni pea ya pili.
Alafu kuna 8 ziko ndani.
Bado sio kwa nini.
Sababu unatuumiza. Sawa, mimi naomba tuachane nayo. Kikubwa ambacho karibu sana kwanza, jisikie huko nyumbani japokuwa hatuna soda ila that's really good. H Baba, nataka tuanze hapa kwenye mambo ya kifamilia na mahusiano.
Yeah.
Tumeona watu wakiachana na wakimove on, lakini pia baada ya kumove on wanasameana na kurudi katika swala la kusapotiana kama ni biashara, ni familia na vitu vingine kama hivyo. Wewe na Flora hatuoni mkifanya hivyo kwenye masuala ya kusapotiana. Labda nyinyi mnafanya lakini mashabiki hawaoni na watu hawaoni. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea na mahusiano yenu yakoje? Kwa sababu hata Diamond ambaye amekuletea pesa viatu yuko vizuri sana, baby mamas wake wanaendelea vizuri.
Zari mmoja wapo, Tanasha kwa Hamisa anashindwa kuongea. Sijui kunaendeleaje huko.
Mimi nachoweza kuambia kwanza ni kitu kimoja. Unajua mimi sipo kwenye mahusiano yoyote.
Ndio.
Mimi nipo single na niko single kwa muda mrefu, ni zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo Flora ni mwanamke ambaye mimi namheshimu sana kwa sababu amenizalia watoto wawili ambao watoto ni watoto wangu, ni damu yangu.
Okay.
Sintaacha kumheshimu, nitamheshimu maisha yangu yote kwa sababu hakuwa hawara kwangu, alikuwa ni mke. Kwa mke anaheshimika. Wote hawa wenyewe mnawasema kelele nyingi za mjini zinazoendelea wote hawajaoa wote. Yaani kelele nyingi zile ni watu ambao tu wapo kwenye mahusiano. Kwa mimi yule ni mke, mke anaheshimika. Mimi namheshimu Flora na nitaendelea kumheshimu, lakini na naheshimu pia mahusiano yake mapya ambayo alionayo. Mimi ninaheshimu.
No. Okay.
Mimi ni kati ya mtu ambaye maisha yangu yote sijawahi kuwa na wivu wa mapenzi. Na sina kabisa, na sijawahi.
Kwamba haupendi kwa sababu mtu naamini akipenda anakuwa na wivu.
Yeah. No, no, wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda.
Wewe unataka kukonda.
Mimi sitaki kukonda.
Okay.
Mimi na enjoy.
Bwana, tukiachana hayo bwana, ku check check time yetu nini? Uje alikuwa analalamika, oh, usiku na hela namdai Harmonize, ni Harmonize vipi?
Okay.
Ashakupatia kiasi ambacho wewe unachokidai.
Unajua Watanzania ukiwa unaongea kitu, asilimia kubwa ya watu wanahisi mtu anatafuta kiki, anataka kiki, anataka kiki, anataka kiki. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi nilidai haki yangu.
Ila mlikuwa mna makubaliano kwenye hiyo haki ambayo wewe unaitaka.
Maelewano hata mahakamani unaambiwa. Maelewano kuna ya mdomo, kuna ya maandishi, yote ni maelewano.
Okay.
Yeye na mimi tuna maelewano yetu ambayo yeye anatakiwa aje kuyaweka wazi, na sio kuweka wazi, anipe tu pesa yangu kwa sababu mimi ndio H Baba na nimeimba. Kwa nini nilalamike? Mbona wimbo unasema H Baba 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 ni nani sasa? Si ni mimi? Kwa nini nilalamike? Kwa nini niongee? Mimi sio mweu wala mimi sio chizi. Mimi na watoto 13.
Ha?
Sherehe, yes, mimi na watoto 13.
Watoto 13.
Yeah. Mimi na watoto 13. Kwa hiyo sina haja ya kumsingizia wala sina haja kuzungumza, ila familia yangu inahitaji kuona kile nilichokifanya mimi na mimi nifaidike. Sio yeye afaidike peke yake. Wengi walinisema vibaya, wengi waliongea maneno, lakini leo wanashuhudia wenyewe.